Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba wakala maarufu wa wachezaji raia wa Italia Mino Raiola amefariki dunia baada ya kuugua kwa muda wa miezi kadhaa. Wakala huyu alikuwa akiwasimamia wachezaji wakubwa duniani kama Paul Pogba, Zlatan Ibrahimovic na amefariki akiwa na umri wa miaka 54. Raiola alilazwa katika hospitali ya Milan mnamo Julai 2022 na kufanyiwa upasuaji, lakini aina ya ugonjwa wake bado haukubainishwa. Baada ya kufanyiwa upasuaji, inasemekana hali yake haikuwa mbaya kiasi kwamba alipewa muda wa mapumziko kwa ajili ya kuimarika. Ni breaking news hiyo kuhusiana na wakala maarufu duniani Mino Raiola ambaye amefanya kazi ya uwakala sasa imeweza kuwa ni kazi ya kuheshimika, kwa sababu kwa ukanda wetu wa Afrika ilikuwa inajulikana kwamba mtu akiwa wakala wa mchezaji ni mtu fulani tu wa mtaani ambaye hana kazi yoyote ndo anaweza akawa wakala, lakini kupitia Raiola amefanya mawakala wengi sasa hivi watu wengi wanachipukia wanakuwa mawakala. Kwa mfano kwa hapa Dodoma tunaye Hassan ambaye naye ni wakala mzuri wa wachezaji kama kina Anwar Jabir na kina Ibrahim Geta ambaye kwa sasa pia anafanya vizuri mpaka ameweza kusababisha mchezaji wa Dodoma mmoja ameenda Geita na wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo kupitia Raiola imeweza kuonekana kwamba sasa hii kazi ya uwakala ni kazi kama kazi zingine, na pia tumeweza kuona imewapatia fursa kama kina Shaffih Dauda ambao sasa hivi wanafanya uwakala wa kimataifa na uwakala wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati ambako soka huko ndo kidogo limekuwa. Kwa hiyo hii pia ni simanzi kwa wachezaji ambao amekuwa akiwasimamia, kwa sababu amekuwa pia ni wakala ambaye ana msimamo. Anaweza akamwambia Paul Pogba, bwana, hapo Manchester United hamna manufaa kwako, kwa hiyo mimi nataka nikuhamishe nikupeleke sehemu fulani. Na kwa sababu ameshajitengenezea jina, hilo linawezekana. Kwa hiyo amefungua milango kwa mawakala wengine kuweza kuona sasa uwakala ni kazi kama kazi zingine, na watu pia kuamini hii sekta ya uwakala. Lakini hapa napitia baadhi ya komenti za wadau wa Instagram, kwa sababu hili tukio liliweza kutokea mara ya kwanza kwamba alisemekana alifariki, lakini aliweza kutweet kwenye mtandao wake wa Twitter na kusema kwamba watu wananiua ni mara ya nne sasa, kwa sababu kila akilazwa waandishi wanakuwa wanaibuka wanasema tayari amefariki, kitu ambacho sio cha ukweli, lakini hii sasa imeshakuwa ni rasmi. Huyu anaitwa 26 anasema kwani huyu jamaa ana roho ngapi? Huyu anaitwa Papa anasema sasa alikuwa anaficha nini? Huyu anaitwa Daisy anasema si wote njia ni moja, RIP legend. Huyu anaitwa Singida anasema so sad. Hao ni baadhi ya maoni ya wadau wa Instagram kuhusiana na kifo cha Mino Raiola ambayo aliweza kuzushiwa kifo siku tatu zilizopita na kuweza kuibuka na kusema kwamba yeye bado hajafa, yupo hai na ataendelea kuishi. Mwisho wa siku ndo kama hivyo, tumempenda lakini Mungu amempenda zaidi. Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Inkmediatz, TikTok Inkmediatz, YouTube channel Inkmediatz, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.